Namuuliza Ali kuhusu suala la usajili wenyewe. Wamegawanya kota kota nyingi watu wa Yanga bwana. Ali ulisema kota ya mwisho?
Hivyo vitu vinaonekana vigeni, lakini wewe kwa sababu upo kwenye habari huwezi kujua maumivu yake. Tuliokuwa nao kwenye mpira wanajua hizo kota zinavyouma. Hiyo ni shule Edo Kumwembe, ni shule ya mbali. Hapo nimekuibia siri ambayo kama atanisikia rais wangu hapa anaweza kesho kunigia warning letter. Kuna signing tutafanya sisi msimu huu kwa ajili tu ya kufurahi. Yaani tufurahi, tumemchukua tu mtu wetu basi, nafsi ridhike.
Yaani huyo mchezaji hata kama hana ubora,
Yaani tutafanya sasa shekhe, kitu kibora kisitufurahishe, hicho ni bora, ndio maana tunakwenda kufurahi.
hiyo mitaa ni ndani ya nchi au nje ya nchi?
Wala nisikudanganye, hapa hapa kaka, hapa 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 hapa, nisiwe mnafiki nikaenda kuchomwa mbinguni mimi. Hapa hapa tutapita kama mwewe,
Kwa mai wetu nini?
tutapita pap, alafu tutakaa mahala kwa juu tuangalie watu wanavolia vilio huko chini, tutampitia, sio utani huu.
Na huyo utakayempitia au mtakayempitia ndo mmepanga kumweka juu ya jengo bango.
Ewa, ewa, upande wa pili wa jengo moja maarufu hapa Dar es Salaam, tumeshazungumza nao na wameshatukubalia. Tutaweka picha yake pale kubwa ili wakiamka asubuhi wanamuona. Hivi unajua ile nyimbo ya Zilipendwa inavyouma eh? Hey, ndio wanakuwa wanamtazama hivi, Zilipendwa yule pale.
Mazungumzo yameanza.
Ali, mazungumzo yameanza yameisha.
Unazungumzia mazungumzo kwanza, mimi ningejiamini hivi shekhe, hiyo tayari ghairi maudhubi kaka.
Ah, basi.
Sasa hizi nasubiri watu kwenda kiamu tu kuinama.
Da. Adela anacheka.
Nilikwambia huo usajili tupa raha wana Yanga. Adela kashanielewa, anafurahi.
Asubuhi tu.
Huo ni usajili wa raha Edo Kumwembe. Yanga tukisikia hilo jina tunafurahi.
Mzee mwenyewe.
Make leo kulikuwa kuna vineno neno leo kama vile mnyama anataka kupita na Akaminko. Zaka, kwanza tuanzie kwenye mbio za nafasi ya pili. Mbona kama unaonekana umechoka hivi? Umeanza kuchoka Azam?
Sisi hatupo kwenye mbio za nafasi ya pili, sisi tuko nafasi ya pili.
Asante.
Waliopo kwenye mbio ni wale wanaoitafuta nafasi ya pili. Yaani sisi tunayo nafasi ya pili, alafu tunakimbilia wapi tena?
Da.
Yaani sisi ndo wa pili. Kwa hiyo kuna wengine wao ndo wanakimbia waje kwetu, wao ndo wapo kwenye mbio. Sisi ndo tuko kwenye hiyo sehemu ambao wanatakiwa watu wakimbie waje, sisi ndo tuko hapo. Tunakimbia kwenda wapi tena? Tupo kwenye kumalizia msimu na kuangalia project yetu inavyokwenda, kwa sababu tunakwenda kimahesabu ya kisayansi na kuangalia timu yetu ina improve katika maeneo fulani fulani hadi tufikie kwenye malengo mama. Unafahamu sio mawazo halisi kwamba kuamka tu na kusema tutakuwa pale siku moja, kwa kuangalia namna timu yetu ilikotoka. Unafahamu tunazungumza huu msimu wa 23-24, misimu miwili tu nyuma, 21-22, tulikuwa tunaachwa na bingwa kwa pointi 25. Yaani bingwa anakuwa anamaliza ligi ana pointi 25 zaidi yetu, sisi nafasi ya tatu. Katika muda kama huu tunafukuzana na mtu wa nne, yaani yule mtu wa nne na sisi tupo kwenye pressure kubwa sana, sio kama hii ambayo kuna mtu wa tatu sasa hivi hapa alijisogeza kwetu sisi. Sasa katika nyakati za misimu miwili nyuma ilikuwa mtu wa nne ndo anatupa pressure kama hii iliyopo sasa hivi. Tunafurahi kwa hilo. So regardless tumaliza nafasi ya ngapi, lakini sisi tukishinda mechi zote zote tatu, hata kama tutakuwa nafasi ya 10 katika wakati huo, lakini tuna pointi 10 zaidi ya zaidi ya pointi za msimu uliopita. Kwetu si hayo mafanikio. Hii namba wangapi wangapi, hii sio halisia, kwa sababu inategemea tuna mwaka huo mwaka mambo yakoje. Unaweza ukawa na pointi 70 msimu huu ukawa bingwa, msimu ujao bingwa akawa na pointi 85. Kwa hiyo 70 zako zinakuwa zinakufanya unakuwa watatu, lakini hujapiga hatua, uko pale pale kama ulikuwa bingwa msimu uliopita. So Sio halisia sana. Kimsingi ni kwamba tunakusanya alama ngapi ndio jambo la msingi sana kwetu, na kwenye hilo tuko vizuri hadi sasa.
Neno la pongezi kwa Dar es Salaam Young Africans ambao wamechukua ubingwa wao wa 30.
Hapo ndio nilikuwa nataka mimi hapo kwenye 30 hapo. Hapo kwenye 30 hapo Edo.
Ehe.
Yanga sio bingwa mara 30. Hiki kitu tusione aibu kukisema, na nitasema hapo kwenye jana na leo ili ibaki kwenye kumbukumbu za jana na leo, kwa sababu hili jina la jana na leo itaendelea kuwepo tu. Ikifika kesho itakuwa jana na leo, kesho kutwa itakuwa jana na leo. Nadhani itakuwa sahihi zaidi nikisema hapo.